Fursa hii kuwashukuru sana sana KUCOM kwa heshima hii ambayo mmeionyesha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuonesha namna ambavyo mnaelewa kazi nzuri anazozifanya katika nchi hii. Lakini ninyi kama taasisi ya elimu mmeonesha namna ambavyo mnamuelewa kazi nzuri anazozifanya kwenye upande wa elimu. Na ninyi kama chuo kikuu ambacho kinatoa elimu ya juu mmeeleza pia namna ambavyo mmemuelewa kwa maamuzi yake anayoyafanya. Na mimi nizungumze, siwezi kusema anazungumza kwa niaba yake, lakini kwa kuwa nimesikia kilichosemwa hapa na mimi taarifa hii nitamfikishia. Niwashukuru sana kwa wazo hili, kwa sababu mmeonesha tofauti. Wako wengine pengine walibeza maamuzi aliyoyafanya rais kwa lugha yoyote walioitumia, lakini kwa hiki mlichokifanya leo KUCOM, mmefanya jambo la busara ili hata Mheshimiwa Rais kumtia moyo kwa maamuzi anayoyafanya yeye kama kiongozi wa nchi. Sisi sote ni mashahidi namna ambavyo nchi yetu ilipita katika miezi kama mitatu hivi, kila mtu kila pembe ya dunia akilaumu maamuzi ya rais, na wengine ni wenzetu hapa nchini nao walidharau na kubeza maamuzi ya rais kuhusu namna ambavyo alituongoza kama taifa kupambana na huu ugonjwa wa korona. Rais kama mcha Mungu aliagiza nchi hii kama kiongozi, aliagiza nchi hii siku tatu, watu tuombe, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa. Hawakumuelewa, lakini KUCOM mlimuelewa. Aliposema tuombe, kwa sababu nchi nyingi hata ambazo zimeendelea zilikuwa zinapata changamoto za huu ugonjwa. Watu wanaomcha Mungu walimuelewa rais kwa sababu wanafahamu Mungu anasikiliza maombi ya watu ambao wanamgeukia yeye wakutanapo na magumu. Lakini nyinyi KUCOM mlimuelewa, na nafahamu wazi KUCOM ni chuo ambacho kiko chini ya Kanisa Katoliki. Sasa Kanisa Katoliki lilimuelewa, hata kama walikuwepo waumini wengine ambao ni sehemu ya watu waliobeza, lakini kanisa kama taasisi lilimuelewa rais. Ibada ziliendelea hata kama yako maeneo machache ambayo yalizuia ibada, lakini kama taasisi Kanisa Katoliki liliruhusu ibada ziendelee. Lakini sasa nitumie fursa hii kwa sababu chuo hiki kimesoma sasa taarifa yake kuhusu kumshukuru rais. Sawa, Kanisa Katoliki kama taasisi, lakini taasisi zote za dini zilifanya hivyo. Rais aliposema tukaombe, watu hawakuombea majumbani kwao, walienda makanisani, walikwenda misikitini, walienda kwenye maeneo yao ya ibada kufanya ibada, kumuomba Mungu, kila mtu kwa lugha yake. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana makanisa yote, misikiti yote iliyoitikia mwitikio wa rais na wananchi wote walioungana na Mheshimiwa Rais alipotoa neno la kwamba sisi kama nchi tumrudie Mungu, tumuombe Mungu. Na sisi leo hapa ni mashahidi, tunashuhudia KUCOM ikieleza kwamba maamuzi ya rais yalikuwa sahihi. Hatutakuwa na makosa tukisema rais aliongozwa na Mungu kwamba waambie watu wako wanigeukie mimi, mtakuwa salama. Na mpaka leo hii hata majirani zetu, hata wa mbali sana, wanajua Tanzania tuko salama na hawaelewi tumekwepa vipi ugonjwa huu. Lakini nyinyi ni mashahidi. Rais aliagiza maombi, na baada ya kuona kwamba ugonjwa huu unaishia hapa kwetu, alichokifanya aliagiza tena maombi ya shukurani kwa Mungu. Nafikiri sisi sote hapa kama umma wa wanambeya, kama umma wa wanaKUCOM, sasa pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuokoa na korona, tunamshukuru wote kwa pamoja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuongoza vyema katika kipindi hiki ambacho tulikipitia, na sasa wote tumekaa hapa, na kama Mheshimiwa Rais anavyopenda kusema, sijaona mtu amevaa barakoa, maana yake Kila mtu anao ujasiri na imani kwamba korona nchi hii haipo. Kwa hiyo ni wazi ndugu zangu, kwa sababu nimepewa nizungumze kidogo kuhusu haya. Sasa nimezungumza kwa kirefu haya ya korona kwa sababu pamoja na mambo mengine chuo kinashukuru kwa sababu hata hapa tusingekuwepo leo kama rais hakutangaza kwamba vyuo vifunguliwe. Alipotangaza vyuo vifunguliwe, hata tumewaona hapa wanafunzi wameonyesha uwezo mkubwa katika yale wanayojifunza. Yako machache yenye changamoto ambayo walimu watatakiwa kuyafanyia kazi, lakini labda mfano mmoja wameambiwa hapa kuhusu exposure ikawa kidogo mtihani. Sasa hayo ni yale ya kawaida ambayo walimu lazima watazame namna ambavyo watoto wetu wanajifunza. Lakini kwa ujumla ni kwamba sisi sote tusingeweza kuwa hapa kama ugonjwa huu ungekuwa bado unatusumbua kama sehemu nyingine. Lakini risala hii imezungumza jambo lingine kuhusu maendeleo kwa ujumla. Imetaja kwa mifano, na sisi sote ni mashahidi kwa mambo ambayo yamefanyika nchi hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Ni dhahiri hakuna mtu ataweza kuyasema yote akisimama ama hata angeamua kuandika. Labda yule ambaye atapata fursa, na naamini ninyi nyote mlioko hapa mtapata fursa kusoma utekelezaji wa ilani ya CCM ya miaka 5 iliyopita, huyo atapata picha kwa ufupi mambo mangapi yamefanyika nchi hii. Na kwa kuwa ndugu zangu, pamoja na kwamba leo si siku ya kampeni na leo si siku ya kuzungumza siasa, lakini tumezungumza kuhusu kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu tunayemshukuru leo anagombea nafasi ya urais. Anagombea nafasi ya urais ili atuongoze kikatiba kwa miaka 5 tena. Sidhani kama yuko mtu ambaye amesikiliza kwa makini hotuba hii iliyotolewa na bado akasema anapepesa macho hivi au anajaribu kutafakari amchague nani awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka kusikia kama sisi sote tulioko hapa tunaungana na hotuba ya makamu mkuu wa chuo kwamba sisi hapa tumemwelewa Mheshimiwa Rais na hotuba hii tunaiunga mkono. Hebu tupunge mikono nione sisi sote tunaunga mkono hotuba hii ya pongezi
Na vigelegele visikike.
anayogombea Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Imejaa, nafasi imejaa. Na nasema hivyo kwa sababu ninyi wenyewe ndio mliosoma hapa hotuba hiyo. Pengine nisingeisikiliza ama nisingesikiliza hizo pongezi, nisingeyasema haya. Lakini nachukua fursa hii kuwaomba sana sana wanakuko, kuwaomba sana sana wanambeya, kuwaomba sana sana Watanzania, tuchague kiongozi anayemcha Mungu, anayeweza kututoa hatua moja kwenda nyingine. Nimeeleza kuhusu watu waliokuwa wanabeza. Wakati wanabeza, si kwamba wao hawakuwa wanadamu, hapana. Si kwamba hawakuwa na akili, walikuwa nazo. Lakini hawa ni watu hawakuamini kwamba Mungu anaweza kutenda maajabu. Sasa rais wetu sio tu kwamba ana imani, lakini ana imani na vitendo pia. Yaliyosomwa hapa, yale ya kuhusu korona ni mambo ya imani, tulimwomba Mungu. Lakini tumesikia hapa kuhusu mifano ya hatua mbalimbali alizozichukua kwenye maendeleo. Tumesikia kuhusu barabara, tumesikia kuhusu miundombinu ya kila namna. Meli tunasikia zinajengwa kila mahali, hata hapa Mbeya kwetu Kyela zimejengwa meli mpya kabisa. Na sisi hapa Mbeya tunayo matarajio. Ameongea ndugu yetu Mpoki hapa, pamoja na kwamba alikuwa anaongea kama hivi tucheke hivi, lakini hata sisi Mbeya tunahitaji maendeleo. Kwa namna hiyo, naamini tukimchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunajiweka nafasi nzuri ya kuyaona maendeleo mengi zaidi kuliko yaliyoonekana miaka 5 iliyopita. Baada ya haya machache, ndugu zangu, maana mimi ni mwanasiasa, kwa hiyo huwa tunaongea mengi, kwa hiyo haya ni machache kwa kipimo cha mwanasiasa. Niwashukuru sana sana Kwa kunisaidia kuona haya ambayo nimejifunza hapa leo, lakini pia kunipa heshima hii ya kupokea hii risala ambayo imesomwa ama pongezi hizi zilizotolewa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana, na mimi niwaombe tuendelee sisi kama KUCOM kufundisha watoto wetu, lakini pia watoto mtie bidii. Tunapowaita watoto sio kwamba umri wenu ni watoto, lakini ni watoto kwa sababu mko shule. Tunafahamu wako watu wazima shuleni, lakini mzingatie masomo. Kuna binti mmoja aliulizwa hapa, kwa hiyo wewe mwakani nikija nitakukuta una mtoto. Mimi kama mzazi natamani watoto mzingatie masomo, pamoja na kwamba haya mengine pia huendelea, lakini zingatieni masomo. Mmojawapo wa wale waliopata fursa ya kupita hapa mbele ameeleza yeye anataka kuja kuwa waziri wa elimu. Unapomsikia waziri wa elimu, sio alipita shuleni kimasiara masiara hivi, lazima awe alipita shuleni akazingatia masomo ndio aweze kupata nafasi hiyo alionayo. Kwa hiyo hata sisi tunakaribishwa kwenye siasa, lakini tuingie kwenye siasa tukiwa tayari tuko vizuri kwa maana ya elimu, ili yule ndugu yetu anayetaka kuja kuwa waziri wa elimu awe waziri wa watu ambao anaweza kuwasimamia vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa amepata elimu ya kutosha. Ninakushukuru sana Profesa Haule kwa fursa hii na viongozi wote wa chuo cha KUCOM kwa kuzungumza na hawa ndugu zangu hapa, na naamini tutaendelea kuonana maeneo mengine. Naona hapa MC kama anataka kusema nizungumze habari zangu sitazisema. Leo ni siku ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana kwa kunisikiliza.